Usichukulie poa.
Muda wa hashtag usichukulie poa. Mimi naitwa Zungu na leo ni story kuhusiana na mwanamke huyu anaitwa Chen Wen Yin. Huyu ni mwanamke kutoka Taiwan. Yeye aliamua isiwe tabu na kuamua kujioa mwenyewe mara baada ya kukosa wanaume wa kumuoa, na ilikuwa ni mwaka 2010 akiwa na umri wa miaka 30 alitangaza kufunga ndoa na kujioa yeye mwenyewe, na alifunga ndoa hiyo mwezi wa 6 mwaka 2010 akisema kuwa ameamua kujipenda mwenyewe na alipanga kwenda honeymoon Australia. Licha ya kujioa mwenyewe pia alipanga kujipeleka na honeymoon. Anaitwa Chen Wen Yin, mwanamke wa umri wa miaka 39 sasa kutoka Taipei, kaskazini mwa Taiwan, ambapo mwaka 2010 alitangaza kuwa atafunga ndoa na kujioa mwenyewe, na ndoa hiyo ilifungwa Novemba 6, 2010. Imeelezwa kuwa Chen alikuwa na ndoto za kujioa mwenyewe tangu akiwa msichana mdogo, na sasa aliona yuko tayari kuvaa vazi la harusi na kujioa mwenyewe baada ya kukaa muda mrefu bila kupata mwenzi aliyependezwa naye. Chen aliona ni muhimu kujipenda mwenyewe kwanza kuliko kumpenda mwingine, hivyo akaamua kujioa. Chen alifunga ndoa hiyo Novemba 6, 2010 huko Taipei, ambapo baada ya ibada kumalizika alienda kupata chakula cha jioni na kufurahia na wafamilia ndoa yake hiyo pamoja na marafiki waliofika idadi ya watu 30, na alisema kuwa yeye na mpenzi wake, yani yeye mwenyewe, yeye kwa yeye, wataondoka kwenda honeymoon nchini Australia. Yes, ameona hamna taabu, wanaume wenyewe siku hizi hawaoi. Kajioa na amejipeleka honeymoon. Mimi ni Zungu, hii ni hashtag sichukulie poa.
Usichukulie poa.